Watu wa Kabras, watu wa Malava, kwamba kutakuwa na usalama wa kutosha siku ya kupiga kura. Security itakuwa ya kutosha ili mkienda kupiga kura hakuna mtu yeyote ambaye atadhulumu akina mama ama wazee ama vijana. Everybody shall be safe and they shall vote freely and fairly. Kusema hivyo kwa sababu kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anasema kwamba security itakuwa mbaya, watatisha wapigaji kura, watafanya nini. Mimi nataka niwaambie sasa, kama serikali, mtu asidhubutu kuharibu kura ya Malava. Tunaelewana kabisa? There shall be maximum security so that democracy is conducted in a proper way. Tunatafuta. Kama Mungu atasema ni Oparanya, sawa. Kama Mungu atasema ni Weta, sawa. Kama Mungu akisema ni Mudavadi, sawa. Kama akisema ni mwingine, sawa. Lakini mimi nataka tu niwaambie hivi, you have no better chance as a Luhya community to succeed President William Ruto than this time round. Hii ni nafasi ya kipekee. Hauoni Weta akitusi kabila zingine, kwa sababu anataka zile kabila zingine za Wakenya zikumbuke Waluhya si watu wa matusi.
Saa hii sisi wa Kakamega tunataka tuwe kwa serikali, ndio kwa sababu nyinyi muweze kupata maendeleo yenu bila shida. Sasa hapa Malava tuseme hivi, huko Butere wamefanya nini? Wameingia. Kule Khwisero wameingia, Mumias West wameingia, Matungu wameingia, Navakholo, Shinyalu, Ikolomani, Lugari, Likuyani. Yaani hapa Malava nyinyi mnataka mpake nje.
Asubuhi na mapema tuamuke ili tupitishe Mheshimiwa Ndakwa. Na mimi najua kazi ambayo Mheshimiwa Malulu Injendi alianzisha hapa, ikiwemo barabara, ikiwemo stima, ikiwemo maji. Yule ambaye atakamilisha kazi hiyo ni Mheshimiwa David.